Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea leo kukiwa na mchezo kati ya Fountain Gate pamoja na timu ya Pamba ambayo haina matokeo mazuri sana, matokeo ya kuridhisha toka ipande daraja na kuingia ligi kuu, kwa sababu mpaka sasa imecheza michezo 10 huku ikiwa haijapata ushindi wa aina yoyote katika michezo yote ambayo mpaka sasa imecheza. Inaenda kukutana na Fountain Gate ambayo ipo nafasi ya 5. Mchezo utachezwa kule uwanja wa Fountain Gate. Lakini mashabiki wa Pamba nao wamekuwa na machache ya kusema kuelekea mchezo huo.
Kwa majina naitwa H4, natokea jiji la Mwanza, ni mkazi wa Buhongwa. Pia ni shabiki kindakindaki wa timu hii ya Pamba, timu ambayo inaonekana kutukatisha sana matumaini. Na jambo ambalo linapelekea sisi kukata matumaini ni timu hiyo kuwa na washambuliaji wabovu, akiwepo George Mpole. George Mpole ni mshambuliaji ambaye tunamtegemea katika timu yetu ya Pamba, lakini ameonekana kututengenezea matokeo ambayo so mazuri kwetu. Basi tunachokiomba uongozi wa timu yetu ya Pamba iweze kukaa na kutengeneza safu ya ushambuliaji iliyokuwa bora, tuweze kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate hiyo kesho, ili kuweza kumeneji mchezo wa Yanga. Tunaamini ya kwamba Yanga juzi ametoka kujeruhiwa na Azam FC, kitu ambacho kimempelekea kukua na hasira dhidi ya sisi Pamba FC. Na tumeona kabisa timu yetu imekuwa nafasi ya 15, nafasi ambayo sio bora kabisa. Kwa hivyo basi tunachoomba uongozi wa timu uweze kutusaidia tuweze kushinda mechi dhidi ya Fountain Gate.
Kwa majina naitwa Irene Peter, ni mshabiki wa Pamba. Kwa kweli Pamba hadi kufikia wakati huu inazingua kwa sababu ipo nafasi ya mwisho. Kesho tuna mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo mimi ninachowashauri Pamba wapange timu yao vizuri na wachezaji wao wapange vizuri, kocha wao awashauri. Kwa hiyo wasiposhinda hii kesho dhidi ya Fountain Gate watashindwa, yani watashuka kama watashindwa kucheza na timu ya kesho.
Mimi ni Jerald Kadinya.